IYC tupo hapa kuleta habari. Inspiration, creativity, tunakupeleka mbali. ICTV media yetu, kila dakika ni mpya. Unajua IYC, tuko juu, tuko mbele, tunaangaza, tunaleta mabadiliko. Pamoja tupo tayari, tunazidi kupaa. IC Media, nafasi yako kwenye dunia.
Tapita zangu nimekutana na msanii hapa Idaho Twin Falls, anaitwa kwa jina la Kid Boy. Mambo vipi kaka?
Fresh bro.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mengine anasemaje?
Sisi tuko fresh tu, sijui lada wewe unasemaje?
Ah, tuko sawa kabisa.
Yeah.
Ndugu, nilikuwa pita pita nikaona sio mbaya kushare na wewe mawazo.
Mm.
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii tunasikia kuwa wewe unaimba.
Inawezekana bro, kwa sababu mimi nafanya kazi ya muziki. Yeah, mimi sio ile unasikia mimi naimbaga, mimi nafanya kazi ya muziki na kazi zangu zinaonekana na kila mtu anaziona sana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Ndio, una muda gani kwenye kipindi cha muziki?
Ni miaka karibia miaka 3.
Oh, congratulations ndugu yangu kabisa.
Asante.
Ndio, hayo ni maisha mazuri.
Asante sana.
Ya, unashauri wengine vijana gani kusema eti ndugu zangu, vijana wenzangu, tuje tuingie kwenye muziki. Kwenye muziki kwa kuna faida gani?
Muziki kila mtu anaona faida yake, kwa unajua ni siri ya mafanikio, kila mtu anavyoona kuna hasara afu kuna kupata, kwa kila mtu anaona anavyoona yeye. Kwa hiyo uweze kufanya kitu ambacho unaona labda wewe kinakuathiri, hapana. Ila ni kitu ambacho kinahitaji sana nguvu na kukaza roho, la sivyo huwezi ukaweza kufanya kazi ya sanaa au ya muziki.
Okay. Oh,
Anaamini tunachokifanya sisi ni kitu kizuri sana. So wewe ukitaka kufanya kazi ya muziki uweze kuambia kwamba tufanye, na maana kipaji ndio kinakusota ufanye hicho kitu. Vitu kama na hivyo ya.
ndio. Sasa kuhusiana na maisha ya hapa Marekani unayonaje?
Yeah. Maisha ya Marekani naona ni sawa tu kwa sababu ni vitu vya kawaida sana. Naona maisha ya Marekani ni kawaida na napenda sana kwa sababu ni maisha tofauti ambayo niliishi nayo hapo nyuma na hapo awali.
Okay. Ya, kwa sababu muziki ya nyumbani na hapa ni tofauti kidogo. Sasa je, unaona kwenye muziki hapa Marekani utaendelea kufanya jinsi ulivyofanya vizuri kule nyumbani ama itakuwaje?
Hapa nitafanya zaidi. Nitafanya zaidi sana kwa sababu unajua huku ndo kuna mziki, huku ndo kuna mziki. Kwa hiyo huku najua ndo nitafanya makubwa zaidi sana.
Ndio. Na kwenye hapo mbeleni unategemea kufanya collab na wasanii wangapi wakubwa hapa Marekani?
Yeah. Nina ngoma nyingi sana ambazo nimeandaa na watu wa Marekani na watu wa huko ambapo nimetoka. Kwa hiyo kazi ni nyingi sana, siwezi nikataje.
Okay.
Mm.
Sawa, tunasikia kwenye wasanii mna pirika pirika zenu za wanawake. Mambo ya wanawake hapa tayari umeshajiingiza ama bado?
Hilo ni swali la kila mtu, kila mwanaume anayejiamini.